Historia hiyo ya Mtume tutaitolea katika kitabu cha Maulidul Barzanji. Ni kitabu maarufu sana na kinasomwa katika sherehe na hafla za maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kitabu ambacho baadhi ya wanazuoni wanakipinga, lakini mimi siko hapa kwa ajili ya kuweka mjadala au kusema kwamba hichi kitabu hakina tatizo lolote, nianze kuwapinga wale ambao wanakipinga. Hapana, mimi nitatafsiri kile kilichoandikwa ndani ya kitabu hichi katika sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika huu mlango ambao nitausoma, wenyewe wanaupa jina, wanasema Shadid al-Haya. Shadid al-Haya ndio jina lake huu mlango, au wengine wanasema mlango wa saba, na umeitwa Shadid al-Haya kwa sababu sentensi ya kwanza ndio imeanza hivyo, wakana sallallahu alayhi wasallama shadid al-haya, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mwenye haya. Ukiacha mlango huu, mlango wa nyuma yake kwenye hichi kitabu ambao unaweza kusema mlango wa sita, wenyewe mlango huo wanaupa jina, wanasema akmalun nasi. Ukisema tu mimi nitasoma mlango gani kwenye maulidi, akmalun nas, washafahamu ni mlango gani. Hii milango miwili, yani mlango wa sita na wa saba, ni mlango ambao unatoa maelezo kuhusu sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna tofauti kati ya mlango tutakaosoma na mlango wa nyuma. Mlango wa sita unataja sifa za Bwana Mtume za kimaumbile. Alikuwa sio mweupe sana wala sio mweusi sana, yuko saizi ya kati. Alikuwa sio mrefu sana wala sio mfupi sana. Alikuwa si mnene si mwembamba, nywele zake ni nyeusi sana. Yani anatajwa sifa zake Bwana Mtume za kimaumbile. Huo ndio mlango wa sita. Na mlango wa saba ambao leo ndo tunausoma, anatajwa sifa za Bwana Mtume za kitabia. Sasa hizo ndo za kuchukua hizo. Hapo ndo kwenye nukta muhimu za kuchukua. Tunapoambiwa kwamba Bwana Mtume ni kigezo chetu, maana yake tusome tabia zake alafu sie tuziige. Kwa hiyo sisi tutasoma mlango ambao unataja sifa za Bwana Mtume za kitabia, kwa sababu hapo ndipo tutakapopata kumwiga Mtume. Akaanza mwenye kitabu cha Barzanji kueleza sifa hizo kwa kusema, wa kana sallallahu alayhi wasallama shadida alhayai wattawadhu'i yakhsifu na'lahu wa yarka thawbahu wa yahlibu shatahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariya wa yuhibbu alfuqaraa walmasakin wa yajlisu ma'ahum wa yaudu mardhahum wa yushayyi'u janaizahum wala yahqiru faqiran adfa'ahu alfaqru wa ashwahu. Anasema amekuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam shadid alhaya, ni mwenye haya sana, alikuwa ni mwenye haya, watawadhu, na alikuwa ni mnyenyekevu. Yakhsifu na'lahu, alikuwa akishona viatu vyake. Wayarka thaubahu, alikuwa akitia kiraka nguo yake. Wayahlibu shatahu, alikuwa akikama mbuzi wake. Wayasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariya, na pia vile vile alikuwa anawatumikia watu wake. Sifa za Bwana Mtume hizo. Wayuhibbu alfuqaraa walmasakin, Bwana Mtume alikuwa akiwapenda mafukara, Bwana Mtume alikuwa akiwapenda maskini. Wayajlisu maahum, anakaa pamoja nao, anazungumza nao. Wayaudu mardhahum, anawatembelea wagonjwa wao.
Wayushayiu janaizahum, na anasindikiza majeneza yao. Wala yahqiru faqiran adfa'ahu alfaqru wa ashwahu, wala hamdharau yule maskini ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia kwamba yeye ni maskini. Alikuwa hadharau watu. Hizo sifa zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa hebu tukae tueleze sifa moja baada nyingine. Anaposema wakana sallallahu alayhi wasallam, alipokuwa amekuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam shadid alhaya, ni mwenye haya kubwa, ni mwenye haya kubwa sana. Sifa ya haya, alikuwa ni mnyenyekevu. Hizi sifa amezitaja mwenye kitabu cha Khulasatu Nuri Lyaqin katika mlango nambari 10, akasema ishtahara sallallahu alayhi wasallam bijamii lkhisali lmahmuda kasidqi wal amanati wal hilmi wal hayai wattawadhu'i hatta laqabuhu bil amini wa kana qaumuhu wa ashiratuhu yuhibbunahu hubban adhima wa yahtarimunahu ihtiraman zaida wa qad hafidhahu Allahu mundhu sughrihi min a'mali aljahiliyya falam yashrab khamra wa lam yasjud li sanam wa akramahu Allahu qabla an-nubuwwati bimu'jizatin dallat ala 'idami mustaqbalihi minha taskhiru al-ghamamati lahu fi safaratihi athaniya ila Sham. Katika mlango wa 10 unaosema nashatuhu sallallahu alayhi wasallam, kukua kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema ishtahara sallallahu alayhi wasallam, amepata umaarufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bijamii lkhiswali lmahmuda, kwa sifa mbalimbali zenye kuhimidiwa. Akazitaja kasidiqi, kama kusema ukweli, wal amanati, na kuwa mwaminifu, wal hilmi, na kuwa mpole, wal hayai, na kuwa na haya, watawadhu'i, na kuwa mnyenyekevu. Hizo ndio sifa ambazo Bwana Mtume amekuwa anasifika nazo tokea yupo mdogo. Hayo ndio mambo ya kuchukua kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo ndio mambo ya kuiga kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ambayo Bwana Mtume amepewa utume, akaambiwa fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, sasa fanya da'wa, dhihirisha kile tulichokuamrisha, eka wazi ile da'wa ambayo tumekuamrisha. Bwana Mtume baada ya kuambiwa aya hii, baada ya kuteremshiwa aya hii, alipanda katika jabali, katika kitabu cha Sira mlango unaosema ad-da'watu jahra, kulingania kwa wazi. Bada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bid-da'wati jahra lamma nazala alayhi qawluhu ta'ala fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin wa sa'ida 'ala safa wa nada qaumahu falamma ijtama'u qala lahum hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bihi qalu jami'uhum na'am ma jarrabna 'alayka kadhiba mundhu nasha'tika ila al'ana. Wa qala sallallahu alayhi wasallam anqidhu anfusakum minan nar inni nadhirun lakum min adhabin shadid. Wa qala lahu ammuhu Abu Lahab tabban laka ya Muhammad alihadha jama'tana faanzala Allahu fi haqqihi surata Lahab tabbat yada abi lahabin wa tabba. Bwana Mtume alipoambiwa fanya dawa kwa wazi, akapanda katika jabali linaloitwa Safa, halafu akawaita watu wake, akawakusanya, ya maashara Quraish, enyi mkusanyiko wa Makuraishi, halumu halumu, njoni. Makuraishi wale wakakusanyika. Kwa mara ya kwanza anataka kuwafikishia dawa, akawaambia, enyi Makuraishi, hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bihi, je, mtaniamini mimi kwa kile ambacho nitakwambieni? Kuna jambo nataka nikwambieni, mtaniamini? Sikiliza maneno yao, hiyo ndo hapo ndo kwenye pointi ya msingi. Wakasema ma jarrabna alaika kadhiba, wote wakasema qalu jami'uhum na'am, wale makafiri wote wakasema ndio, tutakuamini. Kwa nini tutakuamini? Wakataja sababu, Majarabna alaika kadhiba, hatujapatapo kutoka kwako uongo, hatujawahi kusikia kutoka kwako uongo. Mundhu nashatika, tokea wewe ulipokuwa mdogo, ila alana, mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Bwana Mtume tokea yupo mdogo alikuwa ana tabia njema. Bwana Mtume tokea yupo mdogo alikuwa ni mnyenyekevu. Bwana Mtume tokea yupo mdogo alikuwa ni msema kweli. Bwana Mtume tokea yupo mdogo alikuwa ni mwaminifu. Bwana Mtume tokea alipokuwa mdogo alikuwa ni mwenye kuona haya. Bwana Mtume alikuwa. Ndio maana katika ule mlango wa 10 katika mstari wa 3 akasema, waqad hafidhahu Allahu mundhu sughrihi min a'mali aljahiliya falam yashrab khamra walam yasjud lisanam. Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu mtume wake mundhu sughrihi, tokea Bwana Mtume yupo mdogo, min a'mali aljahiliya, Allah amemhifadhi mtume wake na matendo ya kijahil na matendo ya kijinga. Matendo ya kijinga yapo mengi sana. Kama yepi? Mwenye kitabu akataja mawili akasema, falam yashrab khamran, Bwana Mtume hajawahi kunywa pombe, walam yasjud lisanam, Bwana Mtume hajawahi kuabudu sanamu katika maisha yake. Tuchukue sifa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alikuwa na sifa gani? Unataka kuzijua sifa zake? Kana shadida alhayai watawadhu, Bwana Mtume alikuwa ni mwenye haya iliyokuwa kubwa, watawadhu, na Bwana Mtume alikuwa ni mwenye kunyenyekea. Sifa ya haya, sifa ya haya. Watu leo hawana haya, hawana haya. Al-Imamu Salimi anasema idha lam tastahi fasna ma tasha, na hii ni hadithi ya Bwana Mtume. Kama wewe huoni haya, basi fanya utakavyofanya. Imekuja katika athar, inawezekana ikawa ni sahihi na inawezekana ikawa sio sahihi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa nyumbani kwake, amekaa mazingira ya kinyumbani. Mazingira ya kinyumbani, mtu mara kakaa tumbo wazi. Lakini Bwana Mtume hatusemi kwamba alikuwa tumbo wazi, lakini tunasema kwamba alikuwa amekaa mazingira ya kinyumbani. Maana yake mtu akiwa nyumbani ndio nyumbani, anakuwa anajiachia. Mara mlango ukagongwa, anayegonga ikawa ni Abu Bakari. Bwana Mtume akasema mfungulieni mlango. Abu Bakari akaingia ndani. Mara baada ya muda mchache mlango ukagongwa tena. Mtume akauliza, nani anayegonga? Omari. Mfungulieni mlango. Omari akaingia ndani. Mara ukagongwa tena mlango kwa mara ya tatu. Nani anayegonga mlango? Uthmani ibn Affan. Mtume akasema msimfungulie mlango, mwambieni asubiri kwanza. Mtume akatoka akaelekea chumbani, akavaa vizuri, akajiandaa vizuri, halafu baadaye akakaa kwenye nafasi yake, akawaambia sasa mpeni ruhusa aingie. Uthmani akaingia, wakazungumza, alafu akatoka. Bwana Mtume akaulizwa swali baada ya hapo, mbona alivyoingia Abu Bakar na Omar hukufanya kama ulivyofanya wakati alipoingia Uthman? Akasema kaifa la astahi man yastahi bihi malaikatu samaa, vipi nisimuone haya kiumbe ambaye malaika wa mbinguni wanamuonea haya? Ina maana malaika wanamuonea haya Uthman. Uthman alikuwa ni mtu mwenye haya. Hata katika vitabu vya historia wanasema kana hayyiyan. Uthman alikuwa ni mtu ambaye anasifika na haya, Uthman ibn Affan. Hata Makuraishi walikuwa wakimpenda sana Uthman kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye haya, alikuwa ni mtu mpole, alikuwa ni mtu mtaratibu, tofauti na alivyokuwa Omar na Uthman. Omar alikuwa ni mkali kweli kweli, hataki masiara. Na hizi sifa mbili zote zinahitajika katika jamii. Tunatakiwa tuwe na viongozi ambao ni wagumu, wakali, na pia tunatakiwa tuwe na viongozi ambao kidogo walaini laini, wepesi, ambao wana kama tabia ya Uthman. Hata Makuraishi wenyewe, makafiri wenyewe walikuwa wakimpenda Uthman. Mtoto wao akifanya vizuri wanamuombea dua, wanasema ahabbaka arrahman kahubbi quraishin li Uthman, mtoto wewe akupende Mwenyezi Mungu kama mapenzi ya Makuraishi wanavyompenda Uthman. Sasa Uthman kwa nini anapendwa na Makuraishi? Kwa sababu alikuwa na haya. Sasa haya yote ambayo anayo Uthman, Bwana Mtume ni zaidi.
Maana yake ikiwa Uthman anasifika na sifa zote hizi nzuri, sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana sifa nzuri zaidi ya Uthman. Kwa hiyo Bwana Mtume alikuwa na haya. Wakana sallallahu alaihi wasallam shadida alhaya, ni mwenye haya. Watawadhu, na alikuwa mnyenyekevu. Sifa ya pili, alikuwa ni mnyenyekevu. Tawadhu, unyenyekevu. Unyenyekevu kinyume chake ni kiburi, kujiona. Alkibru, kujiona, yani mtu anajiona yeye ndio yeye, hakuna kama yeye. Sifa ya kiburi ni sifa mbaya sana. Kiburi kinyume chake ni kunyenyekea, na kiburi ni kibaya sana. Bilisi alikuwa na kiburi. Bilisi ndio mtu wa kwanza kufanya dhambi ya kiburi. Alipoambiwa msujudie Adam, akasema mimi siwezi kumsujudia kiumbe ambaye kaumbwa na udongo, mimi nimeumbwa na moto. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, katika suratu Al-A'raf. Mimi umeniumba kwa moto, yeye ukamuumba kwa udongo. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, kwa vile umetakabbar, nitakufukuza katika rehema zangu. Bilisi akalaaniwa kwa sababu ya dhambi ya kiburi, ile kujifanya kwamba mimi ndio mimi, hakuna mwingine zaidi yangu mimi, ni dhambi kubwa sana ya kiburi. Na kinyume chake ni unyenyekevu, yani mtu kujishusha. Kiburi maanake mtu kujipandisha, tawadhu ni kujishusha. Kwa sababu asili ya neno la Kiarabu wadhaa, wadhaa maana yake ameweka, ameweka chini. Na kibru asili yake kabiru, maana yake amejikuza, kabirun, amejikuza, ndio kibri. Tuwe na sifa ya unyenyekevu, tusiwe na sifa ya kiburi. Mshairi mmoja anasema katika kitabu cha Ta'limul Muta'allim, inna tawadhu'a min khisali lmuttaqi wa bihi taqiyu ila almaali yartaqi, hakika ya unyenyekevu ni katika sifa za wachamungu, na kwa kupitia uchamungu au na kwa kupitia unyenyekevu huo, ila almaali yartaqi, watu ndo wanapata cheo cha juu, watu wanapata thamani. Atawadhu, unyenyekevu. Hii sifa Bwana Mtume alikuwa nayo. Bwana Mtume alikuwa hajioni, Bwana Mtume alikuwa hajigambi, anasikiliza ushauri kwa maswahaba zake, anasema ashiruni, nipeni ushauri. Kwa hiyo Bwana Mtume alikuwa na sifa ya unyenyekevu. Na kuna mshairi mmoja anasema tawadha takun kannajmi la alinadhiri ala tabaqati aljawi ala safahati alma wa hiya rafi' wala takun kaddukhani ya'lu binafsihi ala tabaqati aljawi wa huwa wadhi'. Anasema kuwa mnyenyekevu, takun kannajmi, utakuwa ni kama nyota, la alinadhirin, nyota hizo zinameremeta, zinang'ara, lakini zinang'ara zikiwa sehemu gani? Zikiwa katika maji. Kama pana maji alafu juu kuna nyota, unaziona nyota zile kwenye maji zinang'ara, unaziona nyota, unaziona nyota kwenye maji zinang'ara, lakini ziko chini. Halafu anasema wala takun kaddukhani, wala usiwe kama moshi, ya'lu binafsihi, ule moshi unajipandisha juu wenyewe, unajipandisha tu, unajipandisha, unaenda juu tu, unaenda tu, unaenda tu, ala tabakati aljawi, katika anga huko. Lakini ukiangalia moshi thamani yake, wa huwa wadhi, thamani yake ni ndogo sana. Kwa hiyo tusiwe kama moshi, tuwe kama nyota. Atawadhu, sifa ya unyenyekevu. Kwa hiyo kana shadida alhaya, Bwana Mtume alikuwa ni mwenye haya, watawadhu, na alikuwa ni mnyenyekevu. Katika unyenyekevu kuna mambo mengi, akataja baadhi yake, akasema kama tafsiri ya neno la nyuma, akataja akasema yahsifu na'alahu wa yarka thawbahu wa yahlibu shatahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariya. Katika sifa zake yahsifu na'alahu, Bwana Mtume alikuwa akishona kiatu chake. Kiatu kimekatika, anachukua uzi anashona mwenyewe kwa mkono wake. Bwana Mtume anashona kiatu chake, alikuwa anashona kiatu chake.
Wayarkau thaubahu, akitia kiraka nguo yake. Nguo imechanika, haseme mimi sitaki tena, natupa. Anapeleka kwa fundi au yeye mwenyewe anaweka kipande cha nguo nyingine, anaishona nguo, ina kiraka nguo ya Bwana Mtume. Wayarka thaubahu wayahlibu shatahu, Bwana Mtume alikuwa akikama mbuzi wake mwenyewe kwa mkono wake. Tena yeye mwenyewe katika maisha yake tokea mwanzo alikuwa anachunga mbuzi. Katika kitabu cha Sira katika mlango anasema ra'yuhul ghanam, kuchunga kwake kondoo. Katika mstari wa kwanza anasema kana sallallahu alayhi wasallam yar'a al-ghanama li ahli Makka biujratin yaishu minha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa mdogo, fi sigharihi, alipokuwa mdogo, kana yar'a al-ghanam, alikuwa akichunga kondoo, alikuwa akichunga mbuzi, au mbuzi sio wa kwake, anawachungia watu, alafu mwisho wa mwezi apate chochote. Amejifundisha maisha tokea uko mdogo. Sio mtu wa kufanyiwa tu kila kati, sio mtu wa kutumatuma tu. Hey, kwa kuwa mimi ndo mtume, kila kitu mimi natuma tu, nenda pale, fanya hivi, beba hii. Hapana, kila kitu anafanya mwenyewe, kazi zote anafanya mwenyewe. Wakati Bwana Mtume anaenda Madina, wakajenga msikiti katika mji wa Madina, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe anabeba tofali, anabeba mawe, anapeleka pale, watu wanajenga. Hakusema kwamba mimi ndio mtume kwa mmekaa tu hapa, anatuma tu, oe beba mawe peleka kule, fanya hivi. Hapana, yeye mwenyewe anabeba mawe biyadihi sharifa, kwa mkono wake, halafu baadaye anapeleka, watu wanajenga. Wameenda safari refu, watu wanakaa kikao shura, haya tunafanya nini? Tunataka tupike, kila mtu achague kazi yake. Anasema mimi nitachinja mbuzi. Haya, mwingine atasema mimi kazi yangu nitamchuna ngozi yake. Mwingine atasema mimi kazi yangu nitampika. Haya, we Bwana Mtume huna kazi yoyote, pumzika. Akasema basi mimi hamna cha kupumzika, mimi nitaenda kutafuta kuni. Alikuwa sio mtu wa kukaa tu. Hayo maisha mtayaweza? Tutayaweza maisha kama hayo? Bwana Mtume ndo alikuwa maisha yake hayo. Shadid alhayai watawadhu, yakhsifu na'lahu, anashona kiatu chake. Wayarka'u thawbahu, akitia kiraka nguo yake. Wayahlibu shatahu, anakama mbuzi wake. Wayasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariya, na alikuwa akiwatumikia watu wake. Ahlun, wanaingia wakeze, wake zake, watoto wake na jamaa zake wote, alikuwa akiwatumikia Bwana Mtume. Yeye ndo anafanya kazi nyumbani, yeye ndo anafanya kazi nyumbani Bwana Mtume. Unauliza, nyumbani kwa Bwana Mtume hakuna mfanya kazi? Yupo, lakini huyo mfanya kazi maisha yake utakuja kuyaona mbele, ataelezwa maisha gani alikuwa akiishi mtumishi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka kazi zote anafanya Bwana Mtume. Yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariya, anawatumikia watu wake. Wayuhibbu alfuqaraa walmasakin, Bwana Mtume alikuwa akiwapenda mafukara na maskini. Fukara na maskini, kuna tofauti gani kati ya fukara na maskini? Nani fakiri na nani maskini? Wanazuoni wanajadiliana katika haya mambo katika vitabu vya tafsiri. Wanasema kwamba maskini ana hali ngumu kuliko fakiri, na wengine wakasema fakiri ana hali ngumu kuliko maskini, na kila mmoja ana dalili yake, lakini huo mlango sitaki niingie kwanza. Kila mmoja ana dalili yake. Wengine wanasema fakiri ana hali ngumu kuliko maskini, wengine wanasema maskini ana hali ngumu kuliko fakiri, na kila mmoja ana hoja yake na ana dalili yake. Ala kulli hal, Bwana Mtume alikuwa akiwapenda wote, alikuwa akiwapenda mafakiri, alikuwa akiwapenda na maskini, anawapenda, anawapenda. Wayajlisu maahum, anakaa pamoja nao wale maskini, anakaa pamoja nao, anazungumza nao. Kuna kipindi kimoja kinaitwa Sawaidul Ikha, katika vipindi ambavyo nafuatilia. Sawaidul Ikha ni kipindi ambacho Wanakusanyika wanazuoni wakubwa wakubwa duniani kila mwaka, wanakusanyika katika nchi ya Kuwait na baadhi ya miaka katika nchi ya Uturuki, na kila mwaka mkusanyiko huu unafanyika mara moja. Wanakaa pale wanajadiliana mambo ya dini, wafanye nini ili dini isonge mbele, watu waache mambo ya kugombana gombana tu, haya kila siku wanagombana tu, maulidi hayafai, kitabu cha Barzanji hakifai, huyu anasema kinafaa, kila mtu anagombania hoja yake. Wanazuoni wanakaa kila mwaka wanafikiria tufanye nini. Hicho kipindi cha Sawaidul Ikha, wanazuoni wakubwa wakubwa wanashiriki katika kipindi hicho. Miongoni mwao kuna mwanazuoni anaitwa Muhammad Ratib An-Nabulsi, kuna Sheikh Yusuf Abdul Hayy, kuna Sheikh Abdul Kafi Omar Abdul Kafi, kuna mwanazuoni anaitwa Yunus Raihan, kuna mwanazuoni anaitwa Muhammad Al-Uraifi, kuna mwanazuoni anaitwa Nabil Al-Ausi, kuna mwanazuoni anaitwa Aidh Al-Qarni, kuna mwanazuoni anaitwa Muhammad Salabi, kuna mwanazuoni anaitwa Salman Al-Auda, kuna mwanazuoni anaitwa, wanazuoni wengi sana katika wanazuoni ambao wanategemewa duniani sasa hivi. Kwa nini nikataja hichi kipindi?